Jina langu naitwa Edaya Sayoni Chobaliko. Mimi hapa kanisani ni mhasibu wa kanisa, pia ni mzee wa kanisa. Kanisa hili linaitwa Kanisa la Anglican Tanzania. Pia mchungaji wangu anaitwa Ntigogozwa, yuko parish ya Kinzudi Majengo. Changamoto tulio nayo ni ya viti, kutegemeana na viti tulivyo navyo ni viti 29, lakini waumini tuko zaidi ya waumini 40. Kwa hiyo unajikuta tunaweka mpaka mikeka chini, waumini wanakalia, afu tunaendelea kuabudu. Cha kwanza kipekee nitawashukuru kwa ajili ya zawadi hiyo ambayo atakuwa ameguswa mtumishi wa Mungu, na pia tutaendelea kuwepo pamoja naye katika ushirikiano wa kiroho. Pia tutashukuru kulingana na changamoto ambayo kwa wakati huo atakuwa ameweza kutusaidia mtumishi wa Mungu.
Mimi jina langu naitwa Gelemana Muhando au kwa jina la huduma ni Mama Mchungaji Isaya katika kanisa la EAGT Mikocheni C. Changamoto kwa kweli ya viti tunayo kulingana na huduma ambapo tumeianza muda bado ni mchache. Kwa hiyo bado hatujafikia mahali pa kuweza kujikamilisha, lakini tunaamini kwamba Bwana atafanya njia na Mungu anaweza kufanya wepesi katika hili, kwa sababu tunayo changamoto ya viti ya kutosha. Na changamoto zingine zingine zipo, lakini changamoto ambayo kwa kweli inaumiza ni viti. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba Mungu ambariki mtumishi wa Mungu kwa sababu ameliona jambo jema kabisa kwa ajili ya kusapoti wachungaji ambao bado huduma zao hazijafikia mahali pa kujisimamia, bado zinahitaji sapota kwa sehemu, kwa sababu tunamtumikia Mungu, lakini bado wakati mwingine tunahitaji kwamba tungepata watumishi ambao wanaweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuendelea kuinua kazi ya Mungu. Mimi niseme kwamba Mungu ambariki sana mtumishi wa Bwana kwa sababu ya maono haya makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu ambariki sana kwa jambo hili jema na la baraka mbele za Bwana.
Leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni siku ya ibada maalum ya utoaji kwa watumishi wa Mungu na wajane zaidi ya 200. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye upendo kama huu wa kukutanisha watumishi wa Mungu pamoja na kuwapatia zawadi kama hii. Huyu ni Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye pendo, ambaye amemtumia mtumishi wake Nabii Sanga kuwafikia watoto wake siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, umeweza kusikia machache kutoka kwa watumishi wa Mungu, na hivi sasa turudi madhabahuni kuendelea na ibada, na mengi ya baraka yanazidi kuendelea hapa kanisani siku ya leo. Karibu sana.
Glory belongs to Jesus.
Utukufu ni kwa Yesu.
We give him praise and glory.
Tunampatia sifa na utukufu.
As you know,
Kama unavyojua,
we have one God.
tunaye Mungu mmoja,
His name is Jesus Christ.
jina lake ni Yesu Kristo.
We have one Father.
Tunaye Baba mmoja, jina lake ni Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ. In him we live, move, and have our own being.
Kwake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
I know one thing about Jesus.
Ninajua kitu kimoja kwa habari ya Yesu, ni baba yetu mpendwa na anatupenda sana.
He is our lovely Father. And he loves us so much. Among the things that makes him to die
Kati ya vitu vilivyomfanya afe
is love.
ni upendo.
So when we love one another,
Kwa hiyo tunapopendana sisi kwa sisi, hakika Kristo yupo tunapopendana sisi kwa sisi.
indeed Christ is available when we love one another. Out of love, there is no Christ.
Nje ya upendo hakuna Kristo.
Out of unity, there is no Christ.
Nje ya umoja hakuna Kristo.
So as we gather together here,
Kwa hiyo kama tulivyokusanyika pamoja hapa,
who make us to gather together?
ni nani aliyetukusanya pamoja
If it's not Jesus Christ?
kama si Yesu Kristo?
I am the best.
Mimi ni bora zaidi?
No.
Hapana.
Are you the best?
Je, wewe ni bora?
No.
Hapana.
What matters is not what we have, but Jesus in our heart.
Nini chenye maana zaidi? Si kile tulicho nacho, bali ni Yesu mioyoni mwetu.
As long me and you, we have Jesus,
Kwa kuwa tu mimi na wewe tunaye Yesu,
we have everything.
tunacho kila kitu.
Other things, it's just material.
Vitu vingine ni vitu tu.
So, kind of this gathering
Kwa hiyo kusanyiko kama hili
and a beautiful invitation
na mwaliko huu mzuri kwa wajane na ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Mungu, ninawathamini sana jinsi ambavyo mmeitikia
to the widow and my lovely brother, servant of God, I appreciate you the way you accept the call of God.
wito wa Mungu.
I'm very proud.
Ninajionea fahari sana.
I know next time I will need your help
Najua wakati mwingine mimi nitahitaji msaada wenu kama mlivyohitaji msaada wangu, kwa sababu tunasaidiana sisi kwa sisi.
as you need my help, because we help each other. That's why devil, he don't want us to have unity.
Ndio maana shetani hataki sisi tuwe na umoja.
So if he disunity us,
Kwa hiyo akituondolea umoja,
it's very easy to overcome the church.
ni rahisi sana kulishinda kanisa.
You can have the seat.
Unaweza kuketi.
Your calling and my calling
Wito wako na wito wangu
is from one heart,
ni kutoka katika moyo mmoja,
the heart of Jesus.
moyo wa Yesu.
My calling and your calling is from one heart, the heart of Jesus.
Wito wangu na wito wako ni kutoka kwenye moyo mmoja, moyo wa Yesu.
You are a pastor, somebody is an apostle.
Wewe ni mchungaji na mwingine ni mtume.
No one is great among you.
Hakuna aliye mkuu zaidi miongoni mwetu.
You are a prophet, another one is a teacher.
Wewe ni nabii na mwingine pia ni mwalimu.
No one is great among you.
Hakuna aliye mkubwa zaidi.
At the end of the day, we have one mission.
Mwisho wa siku tuna mkakati mmoja tu, si kujiona kwamba sisi tunakuwa bora, hapana, bali ni kuujenga ufalme wa Mungu.
Not to see ourselves we are better. No, but to build the kingdom of God. When I was praying, Holy Spirit is saying,
Nilipokuwa nikiomba, Roho Mtakatifu akaniambia, waite watumishi wangu,
call my servant, give what I've given you.
wape nilichokupa,
Because even their church is my church.
kwa sababu hata makanisa yao ni kanisa langu.
There is no church of a human being.
Hakuna kanisa la mwanadamu.
So I accept call.
Kwa hiyo nikaitikia huo wito, nikaikubali hiyo sauti na namsifu Mungu.
I accept the voice. And I praise God. Now I feel happy
Sasa najisikia mwenye furaha kuniona mimi pamoja nawe tuko pamoja.
to see me and you. We are together. He said, Jesus, let them have unity.
Yesu alisema wawe na umoja.
He's available when we have unity like this.
Yu anakwepo tunapokuwa kwenye umoja namna hii.
He's available.
Yupo hapa, yuko hapa.
He's available. For me, I love men of God
Kwa mimi huwa nawapenda sana watumishi wa Mungu.
because you are my strength
Kwa hiyo, kwa sababu ninyi ni nguvu zangu kama jinsi nilivyo nguvu zenu.
as I'm your strength. I love to pray for men of God.
Napenda kuwaombea watumishi wa Mungu.
So me and you,
Kwa hiyo mimi na wewe
let us build the church together.
tujenge kanisa pamoja.
And the gift that I'm going to give you,
Na hii zawadi ambayo nitawapatia si ya kwangu, sio yangu.
it is not mine. Mine. A man without Jesus, he cannot have all this.
Mtu pasipo Yesu hawezi kuwa na vitu vyote hivi.
It cannot.
Haiwezekani.
I give what he gives me.
Ninakupa alichonipa.
So don't look me, I give you.
Kwa hiyo usiniangalie kwamba mimi ndio nakupa wewe.
God has answered your prayer.
Ni kwamba Mungu amejibu maombi yako.
God love you so much.
Kwa hiyo Mungu anawapenda sana.
Now we have a giving
Sasa tuna
for the pastors.
huduma ya utoaji kwa ajili ya wachungaji.
We give the chair.
Tutawapatia viti.
Every pastor is going to have a 12 seat.
Kila mchungaji atapata viti 12.
It's yours for the church.
Ni vya kwako kwa ajili ya kanisa.
The house that you are leading,
Nyumba ambayo mnaiongoza ni nyumba ya Mungu.
it's a house of God. So together we build the kingdom of God.
Kwa hiyo kwa pamoja tunajenga ufalme wa Mungu.
All of us, we are fake.
Sisi sote
We are fake.
sio halisi,
But Christ in us
lakini Kristo aliye ndani yetu
is showing that we are truly from Him.
anatuonyesha kwamba hakika tumetoka kwake.
Kwa matendo haya hawezi kutukuzwa mwanadamu kama alivyosema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Huyu ni Mungu anajibu maombi ya watumishi wake, hivyo atukuzwe Yesu Kristo aliyeyatenda haya. Wengi swala la viti lilikuwa ni maombi yao kwa muda mrefu, na leo Mungu amewapa majibu yao. Jina la Yesu Kristo litukuzwe.
Wa POG Family TV, unaweza ukajionea zoezi linaloendelea. Watumishi wa Mungu wamekwisha kupewa zawadi za viti na hivi sasa wanapakia kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri tayari kwa kuelekea majumbani kwao. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu Neno, kwa kuwa yeye ndiye ambaye amefanya haya, wala si akili na mkono wa mwanadamu, bali ni yeye amehusika kwa asilimia zote.
Mimi naitwa mtumishi Disderi Elias Mpondangi, nimetokea Msumi. Kitu nilichojifunza kutoka kwa mtumishi ni kule kuleta umoja wa Kikristo ambao shetani ameupoteza. Kwa wachungaji wengi wameleta udini, udhehebu. Ni kweli hapa shetani ametutenda kwa hila, lakini kwa leo namna alivyofundisha ameturudisha kwenye hila, kwenye lengo la Yesu Kristo. Yesu alisema nimeweka sheria ya upendo, pendaneni, ili tuweze kuonekana kwamba sisi ni wa Yesu. Upendo ulipotea, lakini kwa leo umerudi. Kitu cha pili nilichokuwa nimefurahi, mtu ambaye amebarikiwa ameweza kuachilia utoaji kwa kila mmoja, ametufundisha na sisi wachungaji tuweze kutoa. Na ni kweli kabisa, unaweza kuona kwamba unaanza huduma hapa na mwenzio ametoka kwenye mabati amekuja kwenye block, lakini hawezi kukusaidia kwa lolote. Lakini leo amevunja ubinafsi, ametengeneza mazingira tuweze kusaidiana pale alipofeli mtumishi mwingine. Amen.
Asante sana, Mungu akubariki na ukayaishi hayo unayoyasema.
Amina, amina. Na nitakuwa mwalimu kwa wengine.
Amina.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.